Je, ni akina nani walikuwa waandishi wa vitabu vya Biblia? Hatimaye, zaidi ya waandishi wa binadamu, Biblia iliandikwa na Mungu. Timotheo wa pili mlango wa 3:16 inatuambia kwamba Biblia ni pumzi ya Mungu. Mungu aliongoza waandishi wa binadamu wa Biblia ili huku wakitumia mitindo ya uandishi na wenyewe wa haiba wao bado wanainakili kile hasa ni lengo la Mungu. Biblia haikumuliwa na Mungu, lakini iliongozwa kikamilifu na Mungu. Kwa kuzungumza kiubinadamu, Biblia iliandikwa na takriban watu 40 na wakada mbalimbali katika kipindi cha miaka 1500. Isaya alikuwa nabii, Ezra alikuwa kuhani, Mathayo alikuwa mtoza ushuru, Yohana alikuwa mvuvi, Paulo alikuwa mtendakazi, Musa alikuwa mchungaji, Luka alikuwa mwandishi, alikuwa daktari, licha ya kuandika na waandishi mbalimbali juu ya karne 15. Biblia haijichanganyi yenyewe na haina makosa yoyote. Waandishi wote waonyesha mitazamo yao mbalimbali, lakini wao wote wamtangaza yule Mungu mmoja, Mungu wa kweli, na hiyo njia moja ya wokovu ya Yesu. Yohana 14:6, Matendo ya Mitume 4:12. Chache ya vitabu vya Biblia hasa hutaja majina ya waandishi. Hapa kuna vitabu vya Biblia pamoja na majina ya wale ambao wamedhaniwa na wasomi wa Biblia kuwa waandishi pamoja na tarehe ya uandishi. Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu. Musa 1:14 kabla ya Yesu Kristo. Joshua 1:350 kabla ya Yesu Kristo. Waamuzi, Ruthu, Samueli, Wafalme, Wafalme wa Pili na Yeremia. Kumbuka, kama bado unataka kupata video mingi kuhusu uandishi wa Biblia, kumbuka kama hujasubscribe katika chaneli hii, kumbuka kusubscribe, kushare, kulike na pia kukomendi. Ukipata masimulizi haya, kumbuka anayesimulia ni Wabwire Isaac almaarufu Mtoto wa Mama.